Ninaamini ya kwamba kuna yale ambayo unastahili kutimiza. Kwa hivyo nikibase tu kwa wamama inamaanisha ya kwamba ni ushirika ama ni kikundi cha wamama, si ndio? Na ndio ukue mama mwana society nibo bakhulanganga bakhaye shikali kario, lazima uwe umetimiza kanuni fulani. Na ukiwa mwanaume pia lazima uwe umetimiza kanuni fulani. Shonyala khulangwa tsa mbu mulala khubakhulundu ba FPDC noshili khutimiza malengo nomba kanuni fulani ta. Bwana Yesu asifiwe. For example, yoli omusatsa omushiriki wa FPDC niwamenya tsa wahulaka omukhasi shing'oma, haustahili kuitwa mwana FPDC society. Shikali kario. Wewe ni mama wa FPDC na huna hata heshima kwa mume wako. Hatutaki kwenda nje, tunaanza na hapa. Timize kanuni fulani sawia pia na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwape vifungu ambavyo utaenda kusoma. Leo sitafungua Biblia, lakini nawapa vifungu, uandike hivi vifungu. Wakati utakapokuwa nyumbani utasoma polepole ukilinganisha na maneno nitakayozungumza. Uone kwamba yale ambayo nitazungumza yanaambatana na vile vifungu au la. Wafilipi 4:2-3, Wafilipi 4:6-7, Tito 2:3-5, Matendo ya Mitume 2:17-18, Mithali 31:10-31, Zaburi 46 verse 5, Zaburi 46:5, Mithali 3:5-6, Efeso 2:8-10. Ni mingi, ndio sababu nilisema hatutasoma, sawa? Kwa hivyo society yetu kama wana Faith Pentecostal Deliverance Church ina lengo la kuweza kuinua wazee na wamama ambao wanafuata sana kanuni za Kikristo na kuweza kushikilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Wazee hawa wako na wake na wake hawa wako na waume. Tuko na wale ambao pengine wamefiwa lakini bado wanakubalika kujiunga na society. Kuna wale ambao pengine hawajaolewa lakini pia wakipata haya mafunzo yatawasaidia wakati wao ukifika. Vile vile na wale vijana ambao hawajaoa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda katika mafunzo utapata nimetaja mume sana kuliko mke, ama nimetaja mke sana kuliko mume, lakini tuyachukue yote, ni ya kutusaidia sisi wote, uwe mke uwe mume. Mafunzo haya ni yetu sisi wangapi? Wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na mke na mume watakuja pamoja kwa ajili ya kutengeneza ndoa. Na ndoa kwa Kiingereza wanaita marriage. Ni hivyo. Sasa sijui kama nitapata mkalimani. Mambo ingine kwa Kiswahili yananishinda. Lakini nilijifunza ya kwamba marriage is not a playground for immature men who may want to behave like boys. And I want to replace men with women. Sawa sawa. So it is not a playground for immature men. Neither is it a playground for immature women who may still want to behave like boys or girls. Sawa sawa. Si uwanja wa wale watu ambao hawajakomaa na wanataka kuendelea kuonekana kama vijana, aidha msichana ama mvulana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kusema ya kwamba wakati umeamua ya kwamba unaolewa ama unaoa, unawacha mambo ya ujana yote. Unaanza kukomaa kiakili, unakomaa kimawazo, unakomaa kitabia, unakomaa hata kiukristo. Ikiwa unajua ya kwamba haujatoshea ama hauko tayari kwa ndoa, usikubali kuingia kwa ndoa na ukose kutimiza majukumu yako kama mume au mke aliyeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaamua ya kwamba sasa umeolewa, uachane na maboyfriends wengine wote, uachane na girlfriends wengine wote, uachane na mipango ya kando yote, ulenge yule ambaye uko naye kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Undi alambira mbu shonyala khubatsa naye mulala ta, lakini sasa khuliena mwekalu shikali kario. It is a responsibility that demands emotional strength and discipline. Ni jukumu ambalo linahitaji nguvu ya kimawazo na linahitaji pia nidhamu. Kama hauna nidhamu, hauta last kwa ndoa, hautakomaa, hautatimiza malengo yako kama mwanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaona vitu vidogo vidogo vikikusukuma mbali na yule ambaye ulisema ya kwamba ninakupenda. Na hayo yakiingia, basi hiyo tena sio ndoa. Ikiwa unajiangalia wewe unaona ya kwamba umeolewa ama umeoa, lakini vitu ndogo ndogo zinakusababishia hasira. Wewe ni mama, unasababishiwa hasira mpaka unaanza kusema hata sikukusudia kuoa wewe, mwenye alifaa kunioa alikuwa fulani. Ujue ya kwamba hauja komaa kindoa. Na ukiwa mwanaume ukiona kwamba umefika mahali mpaka unasema hata haikuwa nioe wewe, tena ujue umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda to an extent ya kwamba unapata hata mume kitu kidogo inamkasirisha sana mpaka hata anakataa chakula ile mama amepika. Lakini wana bahati kwa sababu pengine wengine wao mama zao wangali hai. Sasa anakataa kula chakula ya bibi, anaenda kukula kwa mama. Lakini ukumbuke wakati unapoenda kwa mama, unaenda kuwa mzigo pia. Ingawaje mama huwa achoki na mtoto wake. Lakini jiulize, na wewe utakomaa lini? Na mimi huwa nasema pengine niko na bahati mbaya kwa sababu sina kijana mwenye atakuja kuoa. Lakini angekuwa anakosana na bibi yake, akikuja kwangu nitamwambia ulioa bibi afanye nini? Akutunze. Kwa hivyo rudi kwake, nimekutunza ukiwa mpaka ukafika umri wa kuoa. Wakati ulipooa ulijua kwamba sasa umefika umri wa kujisimamia mwenyewe.
Mimi pengine singekubali hilo, ingekuwa tu ya kwamba akule kwake, akuje tu kwangu kama nimemwalika, lakini asikatae chakula ya kwake, anakuja kula kwangu kwa sababu amekosana na bibi. Bwana Yesu asifiwe. Victor, unaniangaliaje? Una la kusema hapo? Unanisikiza vizuri? Nimepata testimonies mingi kwa wamama tangu tuanze mafunzo. Mimi nimetamani sana kupata hao wanaume, lakini nilinyimwa nafasi ya kuingia kwa mkutano yao. Lakini leo nimepata kanafasi kidogo kakuweza kuweka neno moja mbili kwao. Mkambe. Wapara ashinenyole kwa bwiyangu buno. Leo nimeipata. Lakini si kwa ubaya, kwa kujenga FPDC. Sawa sawa. So if small disagreement makes you push away even the food that your wife cooked, you are not leading. You are reacting like a wounded child, protecting his eyes. Sawa sawa. Yaani unaweza sukuma hiyo chakula. Sasa wewe si kiongozi. Nilisikia mtu akisema hapa mume ni kichwa na mke ni shingo. Walisema hivyo. Sasa mtu mwenye ni kiongozi anajua vile atadeal na tofauti ndogo ndogo. Kwa sababu mke amekukasirisha na wewe usilipishe na kitu ya kumkasirisha. Same to women. Kwa sababu mume amekukasirisha, usitende kitu ya kumkasirisha eti unalipiza kisasi. Itakuwa vizuri sana iwapo mimi nitakasirishwa na mimi nitafute njia vizuri ya kuweza kurudisha ile hasira ambayo alikuwa nayo ikasababisha akatenda hii iweze kutulia. Hiyo siku chakula ile anapenda ndio nitapika. Naona Jane Rose akifanya hivi. Victor yole bulai. Buli mundu shiyamanya. Lakini kwa sababu ya kiburi, wamama wengi tunaona ya kwamba tunashika ile grudge. Wamama wengi tunachukua inakuwa kikwazo. Hata ukiamuka uwezi salimia mume wako. Bola khubere naye mbukono. Sasa uwezi salimia yeye. Na mimi huko kwetu niliona mzee mwingine, mama aliamuka akaenda kwa shamba. Na akalima akarudi, akapata kumbe aliwachanga tu bwana kama amekufa kwa kitanda. Sasa hiyo salamu ya asubuhi ni muhimu. Sawa sawa wa mama. Khandi mwesa basakhulu. Maya khandi khulinda basakhulu bandi baranganga khubukha bashiere bashiri. Na khandi kenyekha kabekho kario. Isikuwe tu ya kwamba mama ndio wa kwanza kuamka, mama ndio wa mwisho kulala. Kufunga mlango ni jukumu la mzee. Lakini wazee wengi wameachia wamama kufunga milango. Hata nduru ikipiga nje, unasikia mama fulani, endako usikize hiyo nduru inapiga wapi. Na anang'orota tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingi ukisikia kama kuna hatari, si tuamke wote basi. Hata mama pia usiache mzee aende peke yake. Tuende wote. Daktari anacheka. Tuende wote tusaidiane hiyo hatari. Ikalika rio. Kuuliza mfue, hata wamama tu wazuri hao. Mtoto anaweza kuwa mgonjwa usiku, lakini mama ataachia bwana apeleke hospitali peke yake. Yeye amebaki. Nani anabeba mtoto kwa tumbo? Mama. Miezi ngapi? Uchungu ya kuzaa nani anasikia? Unapata wapi nguvu ya kuachia tu baba kwenda hospitali usiku kwa giza na mtoto wako mwenye ulisikia tu uchungu wakati wa kusukuma, unamwacha anaenda peke yake? Situshikane. Bwana Yesu asifiwe.
Undi abolanga ayile tsa yenyene, nzi natekhawo nomwana ta. Lakini huyo mtoto si tulisaidiana ndio tukapata. Tena tusaidiane kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Mume atimize jukumu lake, mke atimize pia jukumu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto mdogo mwenye anajaribu kuzuia jicho lake lisiumie, atakimbia, utaona anashika, anaangalia kando. Na wanalinganisha hiyo na mume mwenye anakataa kukula chakula yenye bibi amepika. Usiwe na hasira kiwango ya kukataa chakula. Mimi nashukuru Mungu, mimi kwangu chakula huwa inaliwa, tofauti hazikosangi. Lakini katofauti kakitokea, ukipika chakula, baba fulani karibu chakula, asante, ananawa anakula, tena anakuambia asante kupika. Si imemaliza tofauti zile za nyuma? Kwa sababu amekula, mimi nimefurahia, nimesahau yale ambayo tulikuwa tumepitania. Lakini akikataa kula, sasa pia mimi hasira itainuka. Na usipike chakula uweke kitu ya kuumiza huyo mwanaume ati kwa sababu amekukasirisha. Huyo mwanamke mwenye amepika hiyo chakula. Wakati mwingine nimekuwa na experience na wamama fulani, hata mimi mwenyewe tu. Ulitoka asubuhi ukaenda kibarua, umeshinda huko. Wengine tumeandikwa, matajiri wale ambao tunafanyia kazi ni watu wa maneno mazito mazito magumu. Anakutuma hapa, anakurudisha hapa, anakuambia hili, anakuambia hilo. So unashinda unazunguka from point A to B, unaenda mpaka point G. Ukirudi kichwa imejaa, mwili imechoka. Unarudi kwa nyumba unang'ang'ana, unasema mzee wangu nipike chakula akule apumzike. Lakini kwa sababu pengine ulirudi umechelewa, tena anakuingilia. Mbona umeingia kwa nyumba ukichelewa? Kwani hujui umeacha bwana mwenye anahitaji kukula? Sasa unang'ang'ana, unapika haraka akule, lakini kwa sababu masaa imepita kidogo, huyu mwanaume anakataa kukula hiyo chakula. Na umepika kama umechoka kabisa, umechoka mwili, umechoka mawazo, uko na stress mingi. Unajua kwamba wacha nitengeneze familia yangu wakule wapumzike, alafu hiyo chakula inabaki pale. So stress inaongezeka kwa mama. Na kuna mama mwingine naye bwana ataleta hiyo chakula, lakini huyu mama kupika tu hii chakula tu kwa wakati huyu mzee akule, pia inakuwa ni tatizo tu. Sasa wamama na wazee wa FPDC leo hii tuko na kasiri. Kukataa chakula sio suluhisho. Na kuanza kubishana na mume kama wewe ni mke pia si suluhisho. Mambo mengi tuzungumzie kwa meza. Tuachane na vikwazo. Tusuluhishe shida yenye iko kwa meza, ili watoto wetu pia tuwe tunawatunza kwa njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata mume akuje nachingire kata carry bag khali mumukati nende isukari nende mabere, huyo mama hawezi chukua hiyo carry bag arule msatsa weta. Niliona siku ingine bishop akipeana mfano hapa venye tunakutania mabwana zetu. Ano msatsa yetsatsa mana yetse mana yetse mana yole munzu, khandi are khafuko yakho khumesa, khandi khatong'aotsa. Hata mama ana haraka ya kuangalia nini iko pale. Unajua saa ingine huyu mwanaume mahali penye alienda alishinda njaa, na pengine amebahatika amepata shilingi 200. Na bola lekha engulekho khakwota enzie nakho engwe nakho munzu khukasie khulie nende mama wa bana na bana. Lakini niliyetsere nara yao, hata paka ndiye atakula ako kanyama. Wa mama FPDC Wamama shukukalukhana. Si lazima hao anakujanga na nyama kila siku ndio uende kuangalia kwa kila amebeba. Leo anaweza kosa kuja nayo, kesho asikuje nayo, lakini siku ingine abahatika akuje nayo. Nyanga ya rere hana khupahorio ajue kweli amefanya kazi. Sawa sawa. Si ati hao analeta kila siku. Wengine wenu kata lumurero shire, hakuna siku mtawahi sema asante. Mtasema tu ameleta kidogo. But mimi wanasema something is better than nothing. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Tunachezanga nao wazee kama wangali hai. Wakitoweka ndio tunajua umuhimu wao. Khandi abasatsa bosi babayana bashere babo yabo nomba n'abakhasi babo yabo nibashira balamu. Bakhabulao khandi khubamanya kumbe walikuwa wa maana. Sasa kila ambacho uko nacho kishike tu na uridhike nacho na ukitunze. Mume atunze mke wake, mke atunze mume wake, ili siku zijazo usiishi kujuta na kusema ya kwamba ningalijua wakati alikuwa hai ningefanya hii, nifanye hii. Mimi huwa nasema ya kwamba siwezi jua kuna shida kama sijaambiwa kuna shida. Sijui kama kuna mtu mwingine ako na policy kama yangu. Wakati hujaniambia ya kwamba kichwa inakuuma, siwezi kujua unaumwa na kichwa. Ni ukweli ama uongo? Sasa communication, mawasiliano ni jambo la muhimu. Tukinyamaziana hakuna kitu tunajenga, lakini tunasambaratisha uhusiano wetu. Sasa hata afadhali mwanamke anyamaze, mwanaume naye akinyamaza, je, itakuwa namna gani? Na yeye ndio kichwa, yeye ndio kiongozi, itakuwa namna gani? Lakini tena nafika mahali nasema ya kwamba inalingana na vile watu wamezoeshana. Na ndio sababu huwa nasema ya kwamba wakati unaoa, kuwa tu wazi kwa mke wako, umwambie yulakebise ni shembola ta, ajue. Itafika wakati sitaongea. Na mwanamke pia akualert mapema, si ndio? Ili wakati ikifika ajue tu ni kawaida yako. Mukhasi atsia akhabe kata orubere khubarabara, yakharere shikombe, atsukhire mutsori utsi nusu, musakhulu anywe. Musakhulu naye akharera khanyama shinga lembore, mukhasi naye shatsia khucheka mukhakaratasi yakho ta, mpaka anakula. Mana omulembe kulabawo? Shikubawo ta. Khabana khunyala khukhusia. Kwa sababu sasa mama anaangalia mtoto, anaona baba. Baba akiangalia mtoto, anaona mama. So hata baba akitaka kudiscipline mtoto, anachapa na hasira, ni kama sasa anachapa mama. Mama naye pia akichapa mtoto, anachapa na hasira, ni kama anaumiza baba. Sasa tunaanza kurushiana maneno. Mimi siku ingine niliwahi sema kitu, lakini niliregret baadaye. Najua mimi sipendi kutoa mfano kwa mtu mwingine. Napenda kutoa mfano kwa mimi mwenyewe. Mimi mtoto alinisumbua mpaka nikafika mahali nikasema, wewe ndio unasababisha niko hapa. Kama hungekuwa, saa hii ningekuwa niko free, pengine natafuta sasa venye nitapata bwana. Lakini nilikuja nika regret kwa sababu kila kitu Mungu ana sababu, si ndio? Hata vile nasema hivi, sisemi hivi ya kwamba nataka mtu mwingine aende aseme. Kuna mambo mengine yale ambayo utasema ambayo ni mabaya yenye haistahili uzungumze. Kwa hivyo sisi tukipokea watoto, tukipata watoto, tushukuru Mungu ya kwamba tumejaliwa. Tusiwahi tumia watoto kama ngao ama sababu ya kuweza kutofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mume kamili Atasema mawazo yake, mke kamili atasema mawazo yake. Kama huyu amekukosea, mimi nikikosewa niwe tu huru kuambia mume wangu ya kwamba hapa ulinikosea hivi. Yeye pia ni binadamu, si ndio? Niliwaambia kwa kuanza ya kwamba hakuna mkamilifu. Kwa hivyo nikikosewa, niwe huru kusema ya kwamba hapa umenikosea. Naye pia akiona ya kwamba nimemkosea, awe huru kuniambia kwamba nimemkosea mahali fulani. Wanaume wengi hawezi kujieleza. Alakhubira tsa lekhana ndake nako kawe. Daktari, sema nasemanga hivyo. Akikwambia hivyo, we ujue hiyo maneno ametoa kwa roho. Kwa roho. Wangapi wanasemanga hivyo wanaume? Nakubora tsa lekhana ndake nako kabe wa mama. Mmeona? Nakubora tsa wachana na hiyo, wachana nayo. Anamaanisha wanaume hawawekangi grudge. Mara mingi wa mama sisi ndio tunaamusha vitu zimepita. Lakini wanaume huwa hawaamushi grudges. Na nimesoma hiyo kupitia kwa wangu.
Mundu musatsa abekha ikirachi baba. Niba babekha tsa ikirachi, khali babe bakhali abo khuli nabo ta. Khali bosi bakalukhe wabo.
Asante. Pigia daktari makofi. Na mimi namuunga mkono mara 100. Kwa sababu mama atakuja kuambia mambo mingi kwa bwana yake. Lakini kesho utaona hii nguo atoshei. Anaanza kuvaa nguo ile iko free. Baadaye wakfu. Mara mingi wanawake ndio wanaweka magrudges. Mpaka unapata ya kwamba ananyima mume haki yake. Bafuala tsilongi zile tight. Mwanamke mwenye hana longi kwa nyumba, inua mkono. Hauna longi kabisa, hauna baika, hauna tight, inua mkono. Inua. Mmeona zikirudi chini pole pole. Kata bakasi baba kambi. Bali natsio. Msiangalie tu Lilian. Sasa wakipitana wakati wa kulala anavaa hiyo tight. Na mimi niliwaambia wakati mnapitana, ile ushirikiano mtakuwa nayo kwa kitanda ndio kuombana msamaha. Bashiere muranga. Basakhulu muranga. Khandi khulitsa nende misaza chindi tsa khandi chemima. Khandi kiosi chikhoretsa chilobera bakhasi. Kwa mfano, ukhola khario no. Unajua nilianza na kuwatetea. Niliwasifu. Sasa hakuna mwenye atainua mkono.